Zangu Waislamu, jambo kubwa linalotakiwa kwa Muislamu baada ya saumu ya Ramadhani ni kutekeleza swala za faradhi katika misikiti pamoja na jamaa. Hili jambo ni la lazima. Sheikh bin Baz rahimahullah wa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahumullah wanasema as-salah wa jami'u al-ibadat la tasihhu litariki as-salah. Saum na ibada zote hazisihi kwa mtu mwenye kuacha sala. Kama mtu hasali, saumu yake haisihi, sadaka yake haisihi, kila jambo, kila ibada haisihi mpaka awe anatekeleza sala. Kwa hiyo kuna watu wanaona kwamba mwezi wa Ramadhani ni saumu peke yake, haya mambo mengine hayana maana. Hawana kusali, hawana kusikiliza durus, hawana lolote la ibada isipokuwa saumu peke yake. La, wanasema hawa kibaru ulama, lianna hadha kafir fakaifa yasihu minhu siyam, huyu ni kafiri aliyeacha sala, kwa hiyo itasihi vipi saumu yake? Tariku salati kafir, mwenye kuacha sala ni kafiri, vipi saumu yake itasihi? يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. والأحاديث في هذا الباب كثيرة، hadithi ni nyingi zinazoelezea ukafiri wa mwenye kuacha sala. Kwa ndugu zangu Waislamu, saumu haisihi. Kama mtu hasali, saumu yake ni batil, haitasihi. Akae dukani kwake, akae katika biashara yake, lakini saumu yake haisihi. Ndugu zangu Waislamu, ni jambo muhimu tuelewe maelezo haya na masala haya ni muhimma, ni katika masail muhimma kwa Waislamu kuyajua kwamba swala ndiyo nguzo ya pili baada shahadatain, ndiyo nguzo kubwa ya Uislamu baada shahadatain. Hakuna jambo la kudharau sala. Unatoa zaka lakini husali, zaka yako ni batila. Unakwenda haji lakini husali, haji yako ni batil, la yasih. La budda min as-salah, lazima kusali. Kwa ndugu zangu Waislamu, kuna watu wanadai hivyo kwamba ni saumu peke yake, na kuna kina mama majumbani wao ibada yao ni saumu peke yake, hawana swala, hawana nini, ni saumu na kupika futari. Saumu hizo ni batila, lazima kuswali. Saumu inafungamana na sala na sala inafungamana na siyam. Huwezi ukasali peke yake bila siyam, wala huwezi ukafanya siyam bila sala. Ndugu zangu Waislamu, hatutakiwi tubague ibada. Mtu awe anachagua ibada anayoitaka anaifanya, ibada ambayo haitaki haifanyi. La, hatuna khiari katika mambo ya ibada. Wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hakuna khiari katika masuala ya ibada kwamba watu wanachagua chagua. Uislamu gani wa kuchagua chagua ibada? Udkhulu fi silmi kafa. Ndugu zangu Waislamu, ni jambo la hatari kwa baadhi ya Waislamu wanaona kwamba swala haina maana, ni mwezi wa kufunga peke yake. Ni hatari kwao, kwani kuacha swala ni kufur, kuacha swala ni ukafiri. Hadha ala qawli baadhi ahli ulama.